Kimbute. Unajua wewe ndio umezingua mwanangu. Bila wewe kuleta kiazi pale wale jamaa wasingejua kama sisi tuko pale. Si umenielewa?
Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe?
Wewe tusitoane akili. Tusitoane akili.
Kwa hiyo ulitaka kile kiazi mimi nimpelekee Lisa, si ndio?
Unasemaje?
Yeah.
Unanitukana mimi? Lisa na usikaje sasa hapa?
Unataka nisemeje sasa hapo?
We Kimbute. Jiheshimu.
Nijiheshimu mara ngapi?
Jiheshimu.
Nijiheshimu mara ngapi?
Utaona upande wangu wa pili.
Fadi.
We.
Nini hapo Fadi? Fadi, yani leo hii una sauti kabisa kusema nataka kugeuza upande wa pili nikujue ili iweje?
Sikia nikwambie, mimi nakuheshimu. Ila sasa heshima yangu sio kwa sababu ukaivunja nitakuja kukufanya kitu kibaya.
Hii Fadi.
Mimi mtu mwingine ujue.
Yaani wewe kunitishia mimi sasa hivi. Matunda nikupe, kiazi nikuletee, mpuuzi mkubwa wewe. Nikuokoe, nikuweke kwenye himaya yangu. Afu sasa hivi unakuja kunipa nitakutia ngumi wewe.
Ha.
Nitakutia lefti. Nakupa moja mpaka tutasahau dunia hiyo, mpuuzi mkubwa wewe. Shuba ya miti wewe. Chukutia kichwa. Hii nini? Unalingia nini? Hii. Si viazi vyangu hivi, si viazi vyangu hivi na matunda yangu. Hichi si kiazi changu cha jana. Angalia, masiksi button haya, masiksi pattern sijui mnaita haya. Matunda yangu haya. Alafu sasa hivi Fadi, careful and take care. Bloody cockroach wewe.
Matusi haya. Jeshi.
Usitaki kunichanganya mimi kama zege linavyochanganywa, bloody cockroach wewe.
Unanitukana?
Na kutukana ndio.
Unanitukana? Nakuuliza unanitukana? Unanifahamu vizuri mimi?
Wewe mpuuzi nini wewe? Shuba ya miti mkubwa wewe. Shuntu kuluntu wewe. Bundesliga wewe. Bloody cockroach ya Madonna wewe.
Kwa hiyo tumefikia hatua sasa tunaanza kutukanana, si ndio? Sikia nikwambie. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi najiweza sasa. Kila mtu sasa hivi aishi kivyake.
Mama, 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 msikilize. Sasa hivi mimi najiweza. Kwa hiyo mara ya kwanza ulikopojiwezi kukuonyesha vichochoro vya msitu wa moto jinsi ulivyo ndio unatamba. We bwana wewe. Yasije akakutokea ukanitafuta. Kimbute, Kimbute. Fadi, Fadi, unatakiwa uangalie kabla hujazungumza mjomba. Ngoja. Kila mtu ameamua kivyake, kila mtu ameamua kivyake. Ngoja wewe utaona wewe. Vichocho sasa vijua vya msitu baridi. Bloody cockroach ya Madonna. Mpuuzi mmoja wewe.
Oh, wewe usiendelee kunitukana, nitakufuata huko.
We mpuuzi, we mpuuzi.
Eh?
Hey. Bloody cockroach wewe. Sijui nini na nini. Utopolo huo.
Kweli inauma. Lakini nafikiri kesho tutapata jibu zuri namna ya kufanya kuwakomboa wake zetu.
Kwa hiyo Fadi, unataka kuniambia kesho kuna uhakika wa kuweza kuwakomboa wake zetu?
Kabisa, niamini.
We Fadi, Fadi, huo ni utopolo ujue tunaofanya huo. Fadi, huo ni utopolo tuliofanya. Unajua sisi tunatakiwa tusigombane Fadi rafiki yangu. Alafu ile mijito ya roho mbaya Fadi rafiki yangu ikija inakutawanyisha. Sasa kwani tufikie huko rafiki yangu Fadi? Mimi nawaza.
Ehe. Nakusikiliza.
Unajua kuna mshikaji mmoja hivi yupo kwenye huu msitu muda mrefu. Na nimefikiri tukienda nikupeleke tutakuwa tumefanya bonge moja la ufundi sana. Tunaweza tukafanya mambo yetu na kwa uwepesi vizuri zaidi.
Kimbute, katika siku ambazo umeongea point.
Fadi.
Leo umeongea point. Kama unaona huyu jamaa ndo msaada, basi hatuna budi kwenda huko. Wewe si unaniamini lakini?
Fadi, kwa nini sikuamini? Nakuamini 100%.
Kweli?
Kwa nini sikuamini Fadi?
Au si? Basi sawa. Fumba macho.
Singe huyo.
Yeah. Na angekupiga sindano huyu. Kazi ingekuwepo.
Kidogo tu mkojo utoke.
Ungekunya kabisa, sio kujikojolea.
Aisee, ni mkubwa huyu.
Sasa nadhani umeniamini.
Nimekuamini ke.
Nini?
Nimekuamini Fadi. Nimekuamini wewe mpaka huku.
Ah, twenzetu sasa.
Tangulia mjomba.
Sikashaondoka ule pale.
Kaondoka vipi? Tangulia njia, unaonekana wewe mzuri, mzoefu haya mambo. Hawa wadudu wadudu kama unawakanyaga kanyaga.
Ah, wewe sasa sikia. Hawa wadudu hawatakiwi kukanyaga. Mungu mwenyewe hapendi, kawaumba.
Hivyo mwanangu una akili kweli?
Kwa nini?
Hata uko nakupeleka nitagairi.
Kwa nini?
We Mungu Mungu Mungu, nikishakwambia Mungu kabaki getini kule. Mungu angekwepa hapa hata mdudu wenyewe akishamtoa, mbona umemtoa wewe? Acha nikasirisha hapa kwanza. Mungu, Mungu. Ah, twende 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 tu. Mungu, Mungu.
Hapa wewe, njia ni hii hapa. Nyosha hapa, njia ni hii, unielewe. Unashika wewe, njoo huku. Pita hapa twende, unisikia huku. Haya sasa baba la baba ndio nini hiyo?
Wewe hujui. Hii si ndege.
Haki ya Mungu. Sasa ndo unafanyaje hapo?
Sasa nafanyeje vipi?
Mimi ninachokiona jeuri, akili zimekutoka.
Akili zimenitoka mimi.
Una akili kabisa, yani akili ndio umepoteza.
Ranjiti. Mimi napoteza muda, napoteza wakati kwa ajili yako.
Kwa hali hii unayoiona, hauna akili kabisa, zimekutoka. Sasa ndo nini hiki?
Sasa hakuna kitu kibaya kama unapoteza akili yako, unapoteza muda wako na maarifa kujenga kitu kwa sababu ya rafiki yako, alafu rafiki anakuja na kukatisha tamaa. Unajua nilishatumia muda gani kuupoteza?
Kupoteza muda ndo akili za kitoto nazokuambia. Huo ni utoto, umerudi utotoni.
Usiniambie akili ya kitoto katika hali ya kwamba mimi napambana chini juu tupate ndege twende duniani.
Unajua huu ni ujinga huu. Kwa hiyo hii ndo ndege yako hii.
Kuishi humu ndani ya hii msitu, ndani ya haya maisha haya, wewe unaona ni maisha halisi?
Sasa ndugu yangu nikwambie ukweli, wewe ni chizi. Yaani ukiacha utani umechizika kabisa, akili zimeondoka. Sasa fanya hivi, sisi tuna kazi ya kutafuta watu hapa wanaodondoka msituni na kuwapeleka kwa mzee. Wewe uko bize unatafuta ili mjamaa eti unataka upae uende dunia nyingine.
Angalia bwana, usije ukavunja vioo bwana, usije ukavunja vioo bwana, hebu acha wewe.
Sasa huu ni uchizi.
Hujui gharama yoyote.
Huu ni ukichaa kabisa. Hebu fanya hivi. Tupa basi ili dude. Naomba. Jamani, jeuri. Tusije tukavurugana hapa we mambo ya ajabu ajabu. Ninachokiomba ili dude tupa. Sawa? Tupa dude tukatafute watu.
Nisikilize.
Mwacha kwanza, ngoja.
Utakuja we.
Sasa hapo sasa.
Rafiki yangu, unachokitafuta, yani ufea, uungwana na ule urafiki unakufa.
Sasa unataka tuanze kubishana saa hizi hapa, si ndivyo?
Nimeshatupa muda mwingi sana kuja kulitengeneza ndege huko nikijua kabisa kwamba ipo siku nitakuja kutoroka na rafiki yangu tunaenda duniani. Alafu rafiki huyo huyo anakuja ananiona kwamba mimi si lolote si chochote, mimi ni mpumbavu.
Sasa sikia. Wewe kipindi unaendelea kufanya ujinga ujinga wako huo, si unatengeneza ndege, si upae. Mimi acha nampeleka huyu jamaa wangu ili jeuri. Huu ndio ujinga uliofanya jeuri.
Mpumbavu sio mimi, mpumbavu wewe. Umekuja na mtu kaondoka, nimekuja na ndege bado ninayo. Wewe unamwona nani?
Unajua mimi nitakukata mikono kwa sababu wewe.
We Ranjiti, kama umeichoka dunia, kama umeichoka dunia au ulimwengu wako umejalala huu, jaribu kuvunja hii, jaribu kuvunja kama tavunja.
Unajua nimekuja na mtu hapa. Jeuri, nimekuja na mtu hapa, unajua yuko wapi sasa? Kwa sababu ya upumbavu wako huu unaendesha si ndege, si vitu gani?
Sasa yuko
Tunabishana, mtu amekimbia.
ish.
Fanya hivi. Tupa dude lako twende tukamtafute.
Usiniambie tupa dude, hapo ndo tunapogombana bwana. Mimi nimetupa muda mwingi bwana, nimewekeza muda bwana mimi hapa wewe.
Unalitupa jeuri, tupa, toa mkono hapa.
We ukivunja wacha basi nikahifadhi mwenyewe sasa. Hii angalia tayari lishavunja hadi nini yenyewe, propela yenyewe hapa.
Weka basi kule tuondoke.
Wewe
Sasa unaona mtu amekimbia hapa hapa, ndege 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 ndio vitu gani?
kwani kaendea wapi?
Pita kule na mimi nipite huku tuondoke tafuta mtu. Huyo ni mwanamke, msitu ni wa kwetu, tunamtafuta, tutajua popote pale, lazima tukimbie.
Kaendea wapi? Ameendea wapi?
Pita mbio zako nazijua bwana, mimi una mbio, mimi na mbio, lazima tumtafute.
Basi acha mdomo, angalia huko.
Pita kule. Wewe. Njoo. Njoo. Njoo.
Unatoka wapi? Mbona unarandaranda hivi?
Mimi nipo tu kiongozi, katika msitu nazunguka zunguka kiongozi.
Hujamuona msichana mmoja mweupe hivi mfupi mfupi hivi mgeni?
Msichana mweupe mfupi mfupi. Nimekutana naye chini kule. Kwenye ule mti mkubwa kule nilipishana naye. Leo leo nilipishana naye kiongozi, chini kabisa kule.
Una uhakika? Mweupe?
Mweupe ndio, afu mnene.
Ah, toka. Toka! Jeuri! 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 Njoo!
Tayari ulishaanza na mdomo.
Njoo nimekaona.
Umekaona?
Eh, njoo. Njoo uone kalivyojibana hapa. Wewe. Njoo kaone mwanangu.
Alipigania zamani Mwalimu Nyerere jamaa amani, alipigania zamani Mwalimu Nyerere amani, jamani amani, alipigania zamani Mwalimu Nyerere jamaa amani.
Wewe.
Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ulitegemea katika msitu utakuja utatoboa? Ulijua unaweza ukatoboa kweli? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kuna watu walishawahi kuingia katika huu msitu ambao wao wanajikuta kwamba ni majemedali manguli, sijui umenielewa vizuri. Lakini hapa akishakutana na Lanjiti tayari amesanda. Akishakutana na mimi hapa tayari amesanda. Sijui umenielewa vizuri.
Unajua Jeuri? Huyu hapa anafikiri sisi ni watu wa kuchezea. Wewe unapoziona hizi sura. Unaziona hizi sura hizi?
Sema wewe, sema mwambie.
Ukiona hizi sura ujue sisi hapa ni watu wengine. Watu wabaya.
We, ulitegemea kwa kwamba eti huu ni msitu wa mamako, si ndio? Ulijua ni msitu wa mamako, si ndio?
Kwa nini ulikimbia sasa?
Haki ya Mungu, kama ungetoboa nakwambia hivi, mimi ungetaja jina la mama. Wewe Mayo, ngoja subiri kwanza nikupatie kazawadi hata kidogo. Unalia, unamlilia mamako. Ulijua kwamba mimi nikiona chozi lako nitaona kama maji ya kunywa kwa babu.
Tulia, kaa utulie vizuri.
Yaani wewe ulikopo unatwanga maji kwenye kinu ukijua kwamba utapata unga, hatima yake amekurukia mpaka umeloa, si ndio? Sasa ngoja basi nikupatie hata kiazi kidogo. Sawa mama, eh? Una akili sana, umejitahidi. Hebu twende huko wewe. Kaa hapo.
Pita.
Piga magoti chini wewe.
Umefika kwa mkuu na piga magoti hapo.
Piga magoti chini. Toa heshima kwa mkuu kwanza.
Tulia.
Kiongozi. Tayari ako hapo, nimekuletea keupe yako. Kamwali keupe yako.
Hivi nyinyi mna akili? Mimi niliwaambia nileteni yule mtu mwenye rasta rasta, yule mwenye vinywele vinywele vilivyodondoka dondoka. Mnaniletea mwanamke kweli?
Sawa kiongozi. Kale ile la kiume, sawa. Tumemkimbiza huko, tumemfukuzia huko, nikaja nikamkamata. Sijui umenielewa. Baada ya kumshika akanigonga hapa kakalia kandung. Sijui umenielewa. Badala hapo ndipo akatoroka. Katika kukimbia tukamkimbiza na ndugu yangu huyu Lanjiti. Tulimaliza msitu, anaujua msitu utasema labda msitu wa mama yake.
Tumemzunguka huku tumemkosa. Bahati mzuri katika kuzunguka tukaja tukakaona naka kanakimbia kama kaswala. Tumekakimbiza, tumefanya kazi kubwa mkuu, mpaka tumekatia mbaloni tumekaleta hapa.
Mimi naona wewe akili zinaanza kuruka sasa. Lanjiti. Nini mnafanya? Jeuri. Nini hiki?
Kwa hiyo kiongozi, subiri, ngoja nikuulize kitu. Kwa hiyo kazi tuliyofanya kwamba tumefanya kazi ya kipumbavu Tumefanya kazi ya kijinga Mimi nimeharibu mpaka ndege yangu kwa sababu ya kukimbiza huyu.
sana. sana.
Alafu unakuja kuniona kwamba mimi sijafanya chochote.
Hebu funga mdomo. Hivi katika himaya hii ya Kimwaga, we umesikia nani anatengeneza ndege au mtu umekuja kutengeneza ndege?
Kwa hiyo kiongozi, subiri, ngoja nikuulize kitu. Kwa hiyo sisi hiki tulichofanya kwamba tumefanya kitu cha kijinga, tunaonekana hatuna bleni, si ndio?
Ndio.
Hatuna kliniki kwa ajili kwamba yani tumemleta huyu, unatuona kwamba sisi hatuna bleni, hatuna kliniki ndani ya akili zetu, si ndio?
Ndio, ndio.
Yani mheshimiwa, unajua hakuna kitu ambacho kinauma kama mtu unafanya kazi kwa bidii kubwa, kwa juhudi kubwa, alafu unakuja hapa kutegemea asante. Mtu akupe asante na kuna
kelele. Asante akwambie nani wewe? Wewe asante akwambie nani?
Basi nisamee mimi mkuu.
Wewe unaishi humu kwa ajili ya nani?
Basi nisamee mkuu.
Unakula humu kwa ajili ya nani?
Sawa, lakini hata kama sina adabu mkuu. Kwani mimi nakula bure mimi? Mimi nakula bure. Nakula bure mimi viazi vya mamangu hivi. Hivi ni viazi vya
kelele. Nikiongea naongea mara moja, funga mdomo. Ninayepaswa kuzungumza ni mimi Kimwaga na sio wewe.
Muda si mrefu, samahani sana.
Mpuuzi wewe. Lanjiti, unaniletea mtu wa design gani? Hivi amerukwa na akili siku hizi ama mnafanya kazi vipi katika himaya yangu? Kazi gani mnafanya Lanjiti?
Hana adabu. Hana adabu.
Ila maswali kuna mimi adabu ukome mpo wewe. Nitakuja kukutoa kichwa chako.
We,
Nitakuja kukutoa kichwa chako mbele huyo Yesu, huyo
nani? Unamnyoshia nani vidole? Yaani wewe unazungumza unaninyoshia mimi vidole?
Nisamee mkuu.
Mimi Kimwaga ya kunyoshewa vidole na wewe mtoto mdogo?
Nisamee mkuu.
Wewe kama nani?
Basi nisamee mkuu.
Wewe katika himaya wewe ni nani?
Mimi ni ng'ombe tu.
Wewe unastahili adhabu. Bavu mkubwa. Lanjiti. Chukua huyu peleka katika himaya. Haraka sana.
Ndio. Nyanyuka, simama. Simama pita.
Haraka! Mimi ndiyo Kimwaga. Mimi sijawahi kuchezewa na watoto wadogo kama nyinyi. Tokea lini wewe ukaanza kunifokea? Umeota ndevu, umekuja mdogo mdogo humu mpaka umepata ndevu mbwa wewe, unaanza kuniletea jeuri mimi Kimwaga. Eti nakula kwa nguvu zangu, unalala wapi wewe? Nyama we. Sasa hiyo ndiyo adhabu yako. Na hapo uwezo ukaganduka mpaka nitake mwenyewe Kimwaga. Mpuuzi mkubwa wewe. Nyoo.
Pita hapo wewe, hapo pita.
Ha? Unajua mimi nilimkuta polini yule.
Unamjua yule?
Mimi ndio nimemvesha zile nguo.
Wewe. Sikiliza vizuri. Umeona wanawake? Unaona? Kuanzia leo haya ndiyo makazi yako. Umesikia? Na utaishi na hawa wanawake. Nenda, nenda pale. Nenda. Kaa hapo, kaa chini.
Fadi? Yaani sijui nikwambiaje rafiki yangu Fadi.
Mwanangu kuna mimi bwana lakini.
Nini? Nashtuka kidogo Fadi.
Unashtuka nini sasa?
Unajua hii njia sijapita muda mrefu hii. Na hapa ndio site yake kubwa alikuwa anakaa jamaa. Niamini pale alikuwa anaweka vitu vyake pale. Hapa ndio alikuwa anafanya mazoezi. Na njia yangu kubwa ilikuwa ni hii one way. Nikipita hapa lazima nimuone. Hapa itakuwa huyu ashahama huyu.
Shida nini bro? Mimi simshashinda. Eh?
Sikiliza nikwambie. Katika ardhi hii kushinda au kushindwa iko chini yangu.
Ah, mzee. Naona ile
Basi. Umekuja kufanya nini?
Njaa mzee.
Njaa. Njaa. Kwa mimi nifanyaje sasa?
Nimekuja kula kiazi.
Hivi unafikiri nilivyokupa kiazi mimi ni mgawa viazi humu msituni, sio? Sikia nikwambie. Mimi nilikupa kiazi kwa sababu niliona hali yako inakaribia kwenye kifo. Humu hakuna kiazi cha bure. Pambana.
Mimi sijui kupigana.
Kwa hiyo
nahitaji unifundishe basi.
Si una muda kidogo ndani. Katika zunguka zunguka yako yote kwenye huu msitu, ushawahi kukuta watu wanafundishana kupigana? Labda nikwambie kitu bwana mdogo. Huu ni msitu wa moto. Unakuja boya, unatoka mbabe. Vinginevyo unakufa. Karibuni sana.
Asante sana.
Nimewakaribisha mahala hapa kwamba nyie mna akili timamu kama nilivyo mimi. Mimi bwana niliingia kwenye huu msitu naamini kama walivyoingia watu wengine. Ila
Sijui ni nini kilichotokea mpaka hii leo mimi kujikuta niko kwenye huu msitu. Naona haya maisha tunaoishi hapa ndani, haya maisha ya mapigano mnayoyaona hapa, haya mapigano yana sababu.
Sababu zinafahamika. Kikugombania chakula?
La hasha, sio hivyo. Sababu sio kiazi, sababu sio chakula. Haka kajamaa kanakomiliki huu msitu kanatafuta mtu ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kupigana, ambaye anaweza kushinda mapambano ya kupigana na viumbe wa ajabu. Ana dunia yake ya pili, amtume akalete dawa ya kumwamsha binti yake kutoka kwenye hali ambayo yuko kama dudu si dudu.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia huyo binti huyo ameugua kichaa?
Sio kichaa. Kuna tukio lilimpata ndani ya msitu huu. Hilo tukio ndio lilosababisha huyo binti hapo hapo kubadilika na kuwa kitu cha ajabu, kama akili hana, mgonjwa si mgonjwa, dudu si dudu. Yaani sio kuelezeje, yaani hayuko katika binadamu wa kawaida ambaye ukimuona unaweza ukasema nimekutana labda na binadamu. Kwanza unaweza usijue kama ni binti au ni mwanaume, yaani kawa wa ajabu ajabu.
Karibuni.
Asante. Habari yako?
Salama za kwenu?
Safi.
Karibuni.
Asante. Mzee tumemkuta?
Mzee yupo.
Basi tunaomba tuonane naye.
Banda lenyewe ndio hili hapa.
Sawa. Buda.
Naam.
Nafikiri hata hili banda ni safi sana.
Ya, limekaa vizuri kwa shughuli zetu. Linatufaa.
Nimeshapata mzigo ndio huu hapa. Sawa.
Na hichi ndio kitu nilikuwa nakifikiria kwa sababu hata nilivyoelekezwa kwamba kuna mabanda makubwa nilijua najua kabisa nitakuja kukutana na kitu kama hichi.
Kiwango chake hapa namba 7, namba 8. Kwa hiyo ikifika mpaka 10 mzee ni kitu ni holu yani.
Nafikiri tukaongea na mzee sasa.
Ya, ndio kilichobakia.
Kama kuna swala la ulinzi, mlinzi sijui na nini. Yule anaweza akatusaidia sana. Na kwa sababu ni mzoefu sana huku, hivi vitu vingine vinaweza vikawa rahisi. Sasa dada, kuna kitu kimoja. Sisi banda tumesharidhika nao kiukweli. Lakini mazingira ya maji, maana ili tenki lenyewe hapa silielewi bado vizuri.
Kuhusu maji wala hata msiofu, kwa sababu kuna hili hapa tenki kidogo. Pia kuna haya hapa matenki mawili makubwa tu. Kwa hiyo nadhani maji sio shida.
Haya ni mazima yanafanya kazi.
Yanafanya kazi vizuri tu.
Maana nilikuwa nawaza hapa tusije tukaingia gharama nyingine ya kuanza kuchukua maji.
Ya kwanza kuchukua tena maji kule, tuanze kuleta huku, gharama nyingine hiyo tena.
Kwa kama ni hivyo basi sisi twende tukaongea na mzee. Tumeshapaelewa ili tuanze swala la usafi, sawa, na tujue lini tunaweza kuleta vifaranga.
Haina Shida kuhusu hilo.
Haya, asante.
Twendeni.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Yaani hapo unyama sana.
Yaani hapo
Twendeni jamani, kuna nini?
Subiri. Acha.
tunakuja mama.
Tuondokeni jamani, kwani kuna nini?
Subiri, ngoja subiri kidogo.
Tunakuja mama.
Unasikia? Cha msingi mimi ninachokiona. Wewe nenda ukazungumze naye. Anaweza akakuelewa.
Poa. Acha nikupange.
Zungumza naye kiutu uzima ndugu yangu.
Dada vipi?
Poa.
Kama una wasiwasi sana, hujiamini amini, tatizo ni nini?
Mimi niko poa.
Sikia poa kweli? Serious? Sikia kwambia. Mimi nimekuelewa sana kutokea tumekuja hapa akili yangu iko fine kabisa. Yaani akili imehama. Kama tatizo ni pesa, mimi naweza nikakupa pesa yote ambayo unaitaka.
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Sielewa. Sifanye hivyo dada, usi.
Siwezi, hapana, siwezi.
Dada, sikiliza.
Mbona unakuwa na hofu sana?
Samahani lakini usije ukatuchukulia tofauti. Unaelewa?
Jaribu kumsikiliza basi.
Sio kwamba sisi tunamtongozea, hapana. Lakini tunajaribu tuifanye jambo kwa haraka, muelewane, sisi tuondoke. Tuongee na babu tumalizane, sisi tunaondoka. Kila siku tulikuwa tunakuja huku.
Yaani sisi hatuna ubaya wowote, yani tuna kibunda, yani kama tatizo hata ni hela, sisi tunakupa hata hela, wala usiwaze kabisa, usiwe na hofu na mimi.
Hata kama ni hela sisi tunakupa.
Hapana. Kwanza hapana, siwezi. Babu hajaniruhusu kufanya mimi hayo mambo. Yaani kwanza mimi bado mdogo. Siwezi kufanya hivyo vitu.
Ah, dada.
Sikiliza, swala la udogo sio mdogo. Alafu kuna vitu babu yako hawezi kukupangia.
Kabisa.
Babu atabaki kuwa babu. Sasa ingekuwa kama na wewe babu yako angekuwa amepangiwa, wewe ungepatikana kwa mjukuu.
Hapana, mimi siwezi tu kufanya hivyo.
Alafu kuna vitu vingine pia utakuwa unapishana navyo ambavyo vingekuwa pengine ni bora kwako. Kwa nini?
Hapana, mimi siwezi kufanya.
Wewe tunafanya. Sikiliza basi, sasa unaenda wapi? Njoo basi ongee kwanza huku na wewe unaenda wapi? Njoo ongea naye kwanza.
Basi niachie.
Subiri basi. Sasa vitu vingine si unaongea tu, yaani vitu vidogo tu, kidogo tu, mbona unakuwa na nanili hivyo? Eh? Subiri na wewe. Tulia basi na wewe kidogo.
Na hii tunachokutana sisi hapa, tunachokutana nacho hiki ni adhabu ya matendo ambayo hatujasababisha sisi.
Msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto. Kuna visa na vituko, shida, misukosuko, yote yanapatikana msitu wa moto. Sikae mkajiuliza lidude kaleta nani? Msitu wa moto ndiyo habari ya mjini, ni tamthilia fulani lojaa burudani, watu wapo serious tena wafanye utani. Humo ndani huwezi kula mpaka uipate koponi, kama hawezi pigana koponi atakupa nani? Picha inaanza, Mungu kaishia hapa. Kama unabisha wepenya ndani ujitoe sadaka. Msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto, msitu wa moto, ndani ya msitu wa moto. Yani du mpela mpela tena hakuna kulala, weji kaze na pambano, sijetolewa kafala. Hayo maamuzi chifu wala hayana mjadala, humo ndani mwendo wa piku no buti no ndala. Mama analalamika, madada anadhalilika, sijui atatoka vipi na hakuna pa kupita. Yo. Uh-huh.
Yo, msitu wa moto. Toba. Toba.